Guys, for the first time, nikimaanisha kwa mara ya kwanza, mama yake na marehemu Steven Kanumba amefunguka na kubariki ndoa ya aliyekuwa mkwewe, tunamzungumzia WEMA SEPETU pamoja na Whozu. Na tulitegemea kwamba Bi Mutegoa akieleza labda vitu vingi, akikumbuka, akihuzunika, akiumia, lakini at the end of the day tumeona ameappreciate kusikia kwamba WEMA SEPETU anachumbiana na Whozu. Kwa wakati akichumbiana na Kanumba, WEMA SEPETU alikuwa na tabia nzuri sana, ndicho ambacho mama huyo ameanza kwa kuzungumza na akieleza sasa na mtiririko wote na kusogezea. Akaeleza kwa kusema ya kwamba sio tu kwa tabia nzuri aliyokuwa nayo WEMA SEPETU, lakini pia akasema alibainisha kuwa mwigizaji huyo wa kike WEMA SEPETU amelelewa pia vizuri, na akabainisha kwamba kabla ya mwanawe kufariki zaidi ya mwongo mmoja uliopita alikuwa na urafiki mkubwa sana sana na WEMA SEPETU, na hadi kupelekea mpaka yeye kuamini kwamba mwanaye atakuja kumuoa WEMA SEPETU. Na by the way, niache kwanza kuzungumza hayo aliyozungumza mama yake na Kanumba, marehemu Steven Kanumba, lakini pia alishawahi kuonekana kumkubali sana na kumpenda sana WEMA SEPETU, na ndio maana mara nyingi huyu mama huwa anakuwa upande wa WEMA SEPETU akimtetea kwa mengi mengi mengi. Na alibainisha kwamba kabla ya mwanawe kufariki zaidi alifahamu kabisa kwamba anampenda sana mwanadada huyo. Marehemu Steven Kanumba amemimina sifa kemkem kwa aliyekuwa mpenzi wa mwanaye, mama yake huyo na marehemu Steven Kanumba, kwa sababu amefunguka haya yote akizungumza na akieleza kabisa kwamba mwigizaji huyu ni mmoja kati ya mtu ambaye yeye anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya WEMA, lakini pia anawashukuru sana wazazi wake ambao walimlelea katika misingi imara. Haya mambo mengine ni ujana tu, yani WEMA kuhangaika kupita kuna kula na, lakini kwenye nidhamu ameeleza anaheshima, walimlelea vizuri sana. Ameendelea kufunguka tu Bi Mutegoa akizungumza mambo mengi sana, na pia alibainisha kwamba kabla ya mwanawe kufariki zaidi ya kipindi kirefu sasa, wakati huo aliamini kwamba kuna wengine walikuwa wakija pale yuko katika kuchokonoroa kucha, lakini WEMA hayuko hivyo. Akija nyumbani anabadilisha nguo, kama unafanya hivi anaingia yeye mwenyewe anafanya, sio akifika miguu minne TV na kucha. No, WEMA hayuko hivyo, alizidi kumsifia. Na akiendelea kufunguka zaidi, mama marehemu na Steven Kanumba alifichua kwamba mwigizaji huyo alikuwa akimpikia sana, huku akibainisha kuwa anastahiki kuwa mke bora. Alibainisha kwamba WEMA SEPETU hajawahi kumkosea kwa namna yoyote ile na ameendelea kudumisha uhusiano mzuri naye. Kufuatia hayo, alimtakia mafanikio mazuri maishani ikiwa ni pamoja na ndoa yake na Whozu, na akaendelea kumshukuru na akasema atamuombea kwa Mwenyezi Mungu mambo yake yakafanikiwe kila kitu na mtu yeyote awe Whozu sijui nani, Mungu akambariki. Mimi kwangu WEMA hajawahi kunikosea hata siku moja. Alizidi kufunguka mama yake na marehemu Steven Kanumba akisema tu tukumbuke ni takribani mwaka mmoja umepita toka WEMA SEPETU aliadhimisha miaka 10 tangu kifo cha Steven Kanumba, na kupitia ukurasa wake wa Instagram WEMA alifufua kumbukumbu zake na mwigizaji huyo kwa msururu wa picha. WEMA ambaye pia amewahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond alimtakia marehemu mapumziko mema peponi. Aliandika, siwezi kuamini mwongo umepita, mwongo hivyo tu, rest is bobo. WEMA aliandika chini ya picha zake na Kanumba. WEMA na Kanumba tukumbuke walichumbiana kwa kipindi kisichothibitishwa kabla yao kutengana katika hali tatanishi. Katika kipindi cha mahusiano yao WEMA alipata ujauzito mara mbili na kila mara kutoa. Mama wa marehemu Steven Kanumba alithibitisha na kusema jambo ambalo anaamini pia hata kwa WEMA SEPETU limemwathiri hadi wa leo. Takribani miaka 3 iliyopita alikiri kuwa kuavya mimba ya kwanza ilikuwa ni makubaliano kati yao, ila ya pili ilifanywa kwa siri bila Kanumba kujua. Kanumba tukumbuke tu alifariki mnamo Aprili ya mwezi ya tarehe 12 mwaka 2012. Kwa wakati huo alikuwa anachumbiana na mwigizaji Elizabeth Michael ambaye kwa sasa hivi ni mke wa CEO au mmiliki wa media au redio na TVE na redio EFM.
Sasa alishutumiwa kuhusika na kifo chake na kushtakiwa kwa kosa la jaribio la mauaji. Mpaka leo hii ndo maana tunaona katika moja kati ya vitu vingi ambavyo pia vimemfanya Elizabeth Michael awe mbali na baadhi ya waigizaji wenzake ni hiyo ishu nzima ya kuhusishwa na kifo cha marehemu Steven Kanumba, ndio imepelekea pia kupeleka distance zilizopo kati yake pamoja na waigizaji wenzake. Though deep down kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi labda hatujavifahamu, lakini pia nyuma pia hatukuwahi kuvifahamu, lakini kadri ambavyo siku zinazidi kusogea tutazidi kufahamu vitu vingi sana, especially katika mahusiano na maisha ya bidada huyu WEMA SEPETU na vitu vingine vingi ambavyo yamkini sisi bado hatujavijua vinakaaje, lakini pia na mienendo mingi tu ya WEMA SEPETU. Watu wengi wana judge like Whozu labda sio muoaji, Wema tu anajipotezea muda, angedate na watu ambao watamsaidia kwenye maisha, angetafuta date na watu wazima na vitu vingine ambavyo watu wengi wanavijaji, especially perceptions za watu tofauti tofauti. Lakini kiukweli yeye ndiye anayejua ukweli, na hata mama yake na marehemu Steven Kanumba yeye amemwachia baraka tu jamani, akisema kila laheri kama wameamua kuanzisha mahusiano yakawe ya heri, zisiwe fujo humo ndani, lakini zikawe baraka jamani, wakafanye vitu vingine vizuri, kila kitu kikawe baraka katika maisha yao. Na sisi pia we wish that, hatutegemei kumuona akitangatanga tena wala akiumia. Na yamkini ikawa ni chaguo bora kwa WEMA SEPETU, kwa sababu hata kipindi Wema yupo na Kanumba marehemu Steven, tuliamini maybe ni kutangatanga, ni mieyusho, lakini at the end aliyekuwa mieyusho alikuwa ni Wema mwenyewe. Lakini pia akiwa na Diamond tukaamini itakuwa ni perfect, lakini Wema mwenyewe akawa mieyusho. So nobody knows, yamkini ikawa kwa Whozu ameamua, amedecide, ameamua kuweka decision zake, unaona ambazo zitakuwa ni sahihi. Kwa hiyo tukae tu kwa kutulia, tusubiri tuone what will happen, na kama kweli watafikia tamati ya ndoa au ndo penzi litaisha tu. Tunatamani tuone lisije likaisha, tunatamani tuone likifika mbali lisiwe na mipaka. So nobody knows guys, tunasubiri na sisi tunatamani tuone wakipendana, afu wapendane kweli, wapendane serious, na mapenzi yao yazae matunda na wafike mbali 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 zaidi. Wafurahie, wa enjoy wenyewe, wapate watoto, Wema aweze kuitwa mama Kijacho, aitwe mama fulani. Naye Mungu ambariki jamani, Yes, amnyunyuzie baraka naye aweze kupata yule ambaye ni sahihi kwake na chaguo bora. Kikubwa endelea kutufuatilia zaidi kwa kufanya kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia kutana na notification.